Twende kwa kitabu cha Ephesians chapter 2, Waefeso chapter 2, na twende kwa mstari wa 10. Ephesians chapter 2 verse 10.
Kwa maana sisi ni viumbe vya Mungu, na kuungana kwetu na Yesu Kristo alituumba kusudi tuishi maisha ya matendo mema ambayo Mungu alitutayarishia tangu mbele tupate kuyatenda.
Created in Christ Jesus for good work. Tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa kazi njema. Amen. Na mwaka huu kuna kazi nyingi njema ambazo tutazitenda. Halo. Huu ni mwaka wa matendo mema. Na matendo mema ni kutoka nje na kuzaa na kuongeza the house of God. Matendo mema is soul winning. Hakuna better work we can do for God than soul winning work. Tunaelewana? Kwa nini hatuendi nje? Wewe siangalie jina lako msalimie, mwambie kwa nini hatuendi nje kuhubiri? Hata sijaona mtu akisema pasta, nasikia kiu ya kwenda kuhubiri nje. Sijaona mtu. Hapana. Mwaka huu kwa lazima lazima tutoke nje. Wamama, mnajua jinsi ya kutunza wanaume, si ni kweli? Kwa hiyo mama kiongozi, hawa mama watoe wakahubiria wamama hawajaokoka. Director wa mameni yuko? Yuko. Wanaume tayari wanajua jinsi ya kutunza wake zao. Sasa mama ananiangalia hivyo. Wapelekwe nje wakahubiri Injili. Wapi vijana? Hakuna kijana ama mtu ambaye hajui uasherati ni mbaya, usizini. Si zote tunajua. That's why we change our meetings, kwa sababu tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa matendo mema. Amen. Luke chapter 1. Tutakaa pale. Amen. Tuongee maneno. In the book of Luke chapter 1, tunamuona huyu mama anaitwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa ameolewa na mzee anaitwa Zakaria, na wote walikuwa watu wazuri, ndivyo Biblia inavyoshuhudia. Wakawa wanamtumikia Mungu maisha yao yote. Elizabeth akawa yuko tasa. Lakini Elizabeth ndiye anayetajwa alikuwa tasa, sio Zakaria. Amen. The Bible says mke wake Zakaria, Elizabeth alikuwa hazai. But remember, alikuwa ameumbwa kwa kazi njema. Amen. Ameumbwa kwa kazi njema, lakini hata hivyo kwa mumewe maybe na community anaonekana kwamba hapa tulipoteza. Mwafrika ana shida sana. Ukioa mama asizae, Mwafrika utaletewa bibi mwingine kwa lazima apangwe pale nyumbani, kila jioni ukute there is another lady there. Na wewe kwa sababu ulikuwa unamtaka aje, huwezi kumfukuza, unasema yeye hata Mungu amenionekania. Hallelujah. That's why napenda Zakaria. Zakaria hakutafuta mke mwingine, alibaki na Elizabeth. Tuko pamoja? Tuko nyakati za upotofu Na shida nyingi. Ukimuoa akiwa tasa, ndugu, huyo ni wako. Hatutavunja ndoa, tutakuombea maombi mazito mazito, Bwana ayajibu. Akikataa kuyajibu, atajibu neema ikutoshe. Kuna mambo mengine neema inatosha, si kweli? Yes. Biblia inasema ya kwamba huyu binti akaendelea kuzeeka, lakini wakaendelea kuwa waaminifu, kutenda matendo mema katika nyumba ya Mungu. Unajua, sometimes tunamtumikia Mungu kwa sababu nimesikia watu wakisema, nilisema kama Mungu hataniponya basi hata hiyo fungu la kumi hataliona. Nilimwambia Bwana, mimi nilimwambia, sikufichi, nilimwambia hata mchungaji nimemwambia, anajua. Tumeumbwa na Mungu katika Kristo Yesu kwa sababu ya matendo mema. Haleluya! Na ndio Mungu anataka mwaka huu uwe mwaka wa watu ambao wameumbwa na Mungu katika Kristo Yesu kwa sababu ya matendo mema. Amen. Elizabeth hazai, anazeeka, lakini hawakosi kwa zamu yao ya kazi ya Mungu. Hawachelewi kwa zamu yao ya kazi ya Mungu. Oh, haleluya! Created in Christ Jesus kwa sababu ya kazi njema. Na Mungu wa mbinguni amekuumba, amekuleta kwa huduma hii kwa sababu ya kazi njema. Amen. Na kazi njema tutazitenda. Kazi njema ina lazima tutende. There is no bargain. Hii kazi, kwa sababu that's the purpose of your being. Kusudi lako ya kuokoka. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na wazee nikamwambia kama kusudi langu ingekuwa kuzaa na kulea watoto, mimi ningekuwa nimekufa nimeenda mbinguni. Kwa sababu hiyo kazi nimemaliza sasa. Kweli? Sasa watoto nimezaa, nimelea, wamesoma. Sasa mimi nafanya nini hapa duniani? But that was not the purpose of my life. Here is by the way. Ni kama vile unaenda Nairobi, unakunywa chai Mtito Andei, lakini huku kutoka hapo ukanywa chai Mtito Andei. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Created by God for good works. Amen. Mzee wa watu akiendelea na kazi njema hekaluni, akiendelea na kazi yake, akiendelea, kumbe siku hiyo ndio malaika anakuja. Haleluya! Huu sio mwaka wa kutembelewa na mashetani, huu ni mwaka wa kutembelewa na malaika. Situongee. Sometimes unashangaa haya mashetani yanatokaga watu wapi? Kwa sababu wakati mwingine anakuwa mengi sana. Kwa nini tusitembelewe na malaika? Kwa nini tusitembelewe na malaika? Elizabeth anatembelewa na nani? Kwa nini wewe utembelewe na mashetani kila siku? Ninaota nimenyongwa, naona crocodile akinifukuza, basi ni I give me a break. Lazima mambo yabadilike. Elizabeth mumewe ako kanisani na anaendelea na huduma yake. Pale kanisani anatembelewa na malaika, na malaika anakuja na ujumbe. Hafuati ujumbe kwa vituko na mambo, analetewa ujumbe, anaambiwa Zakaria, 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 mkeo atazaa. Haleluya!
Bwana asifiwe. Zakaria anajua Elizabeth anapoambiwa atazaa, anaanza maneno yake. Malaika, are you sure of whom you are talking about? Mdomo ukafunga. Unajua kuna watu wakifungwa midomo Kenya inakuwa na amani nyingi. Oh, haleluya. Kuna watu wakifungwa midomo, tutakuwa na amani. Si ni kweli? Hata katika maisha yako unawezekana una mtu kwenu ama mtu wenu ama jirani yako, kama mdomo umewekwa zibu, unajua kipindi hicho, na Bwana tufungie midomo ya watu, na Bwana tufungie midomo ya watu we, na Bwana azibe midomo ya watu mpaka maagano ya Bwana yatimie katika maisha yetu. Ati umezeeka sana, unaona kama utaolewa na huo mdomo uzibwe. Una miaka mingapi? Inakuhusu nini? Nimeumbwa kwa matendo mema, doesn't matter. Bwana amesema amen. Hey, kuna midomo ya kufungwa, kuna midomo ya kuwekwa zibu, ingoje. Naona mzee gani ananiangalia sana. Oh, hallelujah. The Bible says mdomo ukawekwa zibu, akanyamazishwa, angoje. Mwaka huu ni mwaka wa matendo mema, na hakuna kitakachotuzuia katika matendo mema ya Bwana. Hakuna kitakachokuzuia katika matendo mema ya Bwana. The church, we are moving out kwa vishindo na kwa ushindi. Ninamwambia from second tarehe 3 ile 5 nitakuwa Lamu. Tulienda Lamu, tukafika pale jeti na mke wangu, tukaangalia maji tukaogopa. Lakini sasa sitaogopa. Nitaenda niingie kwa hiyo merikebu, niingie island. Bwana asifiwe. Niingie pale because we must plant a church in Lamu. Siseme amen kubwa. Na unajua mimi si mchungaji wa hilo kanisa, mchungaji wa hilo anaweza kuwa nani? Wewe ama wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumeitwa kwa sababu ya kazi njema. Amen. Elizabeth akazaa. And the Bible says it so happened Elizabeth akawa na mimba. How it happened? Ni yeye na Zakaria wanajua, sisi hatujui. Wao ndio wana, we don't know. All we know ni ya kwamba Elizabeth akachukua mimba. Ona, angalia hapo uone. Kuna kalaini pale. Hey. Akajificha, akakaa kwa nyumba kwa muda gani? The Bible says akajificha miezi 5, akakaa ndani. Hiyo haikuzuia mimba kuendelea kukua. Na mimba ina tabia nzuri, haijalishi ulifanyia hiyo kitendo wapi, kwa siri gani. Mimba ikija inatangazanga, niko hivi, niko area. Hallelujah. Bwana asifiwe. The Bible says at that time on the other side of the city palikuwa na mwanamke mwingine. Huyu hakuwa mzee. Amen. On that side is a grandmother. Ni sawa? On this side ni kijana. Amen. And God at work. Wakati Mungu ameanza kufanya kazi, anafanya kazi na wazee na anafanya kazi na vijana. Si munisaidie? Wale wazee akina Abraham wanahuisha.
Na uzee unakuwa deadly, mtu anaanza kuwa kijana. Patia mtu hai mwambie acha kujizeesha wewe. Patia mwambie acha kujizeesha. Unajua watu wengine mnajizeeshaga ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Watu wengine mnajizeesha ovyo. Kuanzia leo hakuna kujizeesha kwa hii kanisa. Situambiane. Wale walikuwa ibada ya kwanza, niliwaambia mwaka wangu wa kuingia standard 1. Wengine wakakondoa macho. Niwaambie mwaka wangu wa kuwa standard 1. Naona mmengojea sana. Nimekutana na watu wasema, the way I look at you, unakaa kama miaka 50, 50, 55. Sema give me a break. Give me hiyo miaka sio yangu. Kwa hivyo kwa hili kanisa hakuna mtu wa kujizeesha. Hakuna mtu wa Mama Shoo, Bwana asifiwe. Hebu simama ufanye mkono na hiyo Mama Shoo. Amen, amen, hallelujah. Natafuta wazee wazee, lakini hata huyo hanipati. Bwana asifiwe. Elizabeth was old, representing the old generation. On the other side, palikuwa na binti mwingine alikuwa anaitwa Mary, representing the young generation. Ni kweli si kweli? Na yeye akatembelewa na malaika, both old and young wanatembelewa na nini? Ai, situsaidiane. Siku hizi nani hutembelewa na mashetani sana, ni wazee ama ni vijana? Wazee wanasema ni vijana, vijana wanasema ni wazee. Basi hiyo tunaiacha pale, acha ikae. As long as sio wewe, tunaiacha. Malaika akamtembelea. Yeye alikuwa naye ana shida yake. Shida yake sio uzee, shida yake ni kwamba yeye amekuwa akiomba na hajafanikiwa kupata mtu, na analetewa habari ambazo zinahitaji awe na mtu. Anaambiwa utazaa. Nitazaa, utazaa. Malaika wanijua mimi na kujua wewe utazaa. Malaika, you know whom you are talking with. Naambia Mariamu, utazaa. Malaika, umepiga wrong number. Hallelujah. Akaambiwa utazaa, na ndio ujue utazaa, tembelea ile nyanya anaitwa Elizabeth, mtembelee uone mambo ambayo yanaendelea. Biblia inasema akaenda kwa hill country, akaenda akienda akielekea kwa kazi yake ambaye anamjua huyu anamtumikia Mungu afe, ameridhika na vile mambo yalivyo. Church of Jesus Christ, I don't surrender to fate. Najua mimi nimeyakubali, mimi sibishana Bwana tena. Bwana alivyonifanya nimekubali. Hallelujah. Ndio, as long as I'm alive, there's a chance of change. As long as you're alive, God will intervene and interfere with your life for the better. Kaa ngojea Bwana. Usiseme basi amekuwa I have surrendered. What is it? Kaa ngangari. Kaa chonjo. Eh? Amen. Created by God for good. Mungu ndiye anayejua hizo kazi njema atazitimiza wakati gani. Bwana ndiye anayejua hizo kazi njema zitakuwa zimekamilika wakati gani. Bwana ndiye anayejua. Haleluya. Lady tulikuwa naye tukiwa youth. Mtaniruhusu niseme hii alafu niendelee.
Watu wakaoa, watu wakaolewa, Purity akaendelea kuishi, tukapata watoto wakawa wakubwa. Purity bado yuko, na mkiongea na Purity anasema wangu bado hajafika, atakuja. Purity na miaka hii sema yeye wangu atakuja. Purity ai, hata sisi wakati mwingine tunaogopa kusema alikuwa in our youth group, so sije tukamkwaza. Unajua sometimes unaweza kuongea ukakwaza watu. But I still remember mimi nikipata mwaliko wa Purity, mwaliko wa Purity wa kuolewa, nikasema hii mpaka nikaone, hii mpaka nikashuhudie. Created by God for good works. Na Mungu is not limited by time. Anajua amekutoa wapi, anajua anakupeleka wapi. Mary, utazaa. Hakuna kijana. Nataka kuchukua wazee wa watu. Nani aliyekwambia kila siku ni mambo ya kijana na wazee wa watu? Mbona Mungu asema utazaa, na ndio sababu ndio utazaa. Nenda kamuone mama mkongwe, nenda kaone Elizabeti your cousin, uone vile Mungu hufanya. Haleluya! Na Mungu akutume kwa watu wa kukutia moyo, na Mungu akutume kwa watu waliotendewa mambo, na Mungu akuunganishe na watu ambao wanatembea na yeye wakiwa na miujiza na mambo mengi ya Mungu. Haleluya! Achana na watu wa kukuvunja moyo, sema haiwezekani,
Nilijaribu nikashindwa, unafikiri wewe utaweza?
Kwani mimi ni wewe? Mimi sio wewe. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Naenda kupanda kanisa langu. I don't care nilishinda watu wangapi. Nenda kamuone. Wapendwa, usitembelee mtu ambaye anafunga biashara na unataka kufungua biashara. Ukitaka kufaulu, Mungu anakutuma kwa watu ambao wamefaulu. Amen. Ukitaka kupona, Mungu anakutuma kwa watu ambao wamepona, sio watu ambao wanakufa. Akijitayarisha tufe na wewe. Unajua ugonjwa wetu unafanana. Siendi. Nitaenda kwa yule ambaye amepona. Elizabeth, kuna mgeni wako anakuja, ondoka mafichoni. The Bible says Mary akaenda. Elizabeth sijui alimpokeaje huyu kijana, kwa sababu kama amejificha kwa watu wa mtaa na kwa mtu ambaye anamjua, si atajificha zaidi. Lakini hivyo hivyo Mary akaenda. Haleluya! Kuna mambo Mungu atakutendea. Kuna watu Mungu atakuunganisha na wao ambao ni wa kukuinua katika imani na katika mipangilio yako. Kuna watu Mungu atakuunganisha nao wa biashara, sio makonime, ni watu who will boost you, wakwambie we have the money, you have the expertise, we can make a team. Tunaelewana? I have the money, I have no time. Kama wewe una expertise, let us open a company called Matendo Mema. Amen. God will connect you with the right people. God will connect us with the right people. Acha maneno. Alipofika wakasalimiana. Ile salamu siyo ya kawaida. Ile salamu ni salamu ya thibitisho ya kazi njema ndani ya Mariamu na ndani ya Elizabeth. Haleluya.
La Mariamu, lakini wanashughulikia tumbo la Maria la Elizabeth. Lakini Mariamu pia, Elizabeth naye akatabiri, akaongea juu ya tumbo la Mariamu. Created in Christ Jesus for good, for good, for good. Vijana wanatumwa kwa wazee, wazee wanawapokea vijana. Are we together? Elizabeth anasimamia the elders, Mary anasimamia the young. Are we together? Lakini njoo kanisani, come in the church. Some things are so pathetic. Some things sijui Mungu atusaidie sana. Ibada ikiisha, ibada iishe. David, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua umenisaidia sana kwa hii mambo ya vijana, na wewe ni mzee. Kwa hivyo you are a good role model. Amen. Bwana asifiwe. Lakini utakuta ibada ikiisha, kuna ibada nyingine huwa ya zile nyumba. Unajua zile nyumba zinaitwa toilet, si kweli? Ibada ile nyumba ikiisha, mtu hutoka haraka, na ukichelewa utakushangaa unachelewa kufanya nini huko. Ni kweli si kweli? Eh? Ibada ya toilet. Yeah. Piu. Hata wakati mwingine unasahau kuflash bank nyuma. Kweli. Sometimes in the church we behave so. Ibada ikiisha, unakimbia kama ulikuwa toilet. Angalia jirani yako, muulize, huo ndio mtindo wako? Muulize, huo ndio mtindo wako? Unapokuja kanisani, hapana kuja umepangia ibada ikiisha uende. Pangia ibada ikiisha uwe na ushirika. Na sio ushirika tu na rika lako. Tafuta mtu mzima, kuwa na ushirika na yeye. Tafuta mama msalimie. Wamama, Bwana asifiwe. Leo natarajia msalimiwe na hawa vijana. Na muwe na stori za kuwapatia. Hebu simameni muangalie. Simameni tu muangalie. Waangalieni. Hawa wamama leo wapokee salamu zenu na msiwe na haraka. Amen. Na ikizidi ubook appointment ya kwenda kuosha vyombo katika nyumba zao. Simuongeze imani kubwa. Mketi. Mkiwaona hawa muwapatie kalai na unga wa chapati, mwambie siku hiyo wamekuja mnakula chapati. Hallelujah. We must be connected. We must be connected. Elizabeth anakaa, nani anakuja? Ni Mariamu. Na wewe kijana unataka mzee aje kwako? Si give me a break. Ni kijana anaenda na akienda hajifanyi mgeni, anaenda kusaidia, anadeki nyumba, anasema kuna nguo nioshe, nikusaidieni nini mama? Mama akisema hana kitu, lazima pia awe na maneno. Kama hakuna kazi, kuna maneno. But we have a lot of lazy young people. Wazembe kama nini? Afadhali alale atikitoka akope mshwari. Si Bwana atuokoe. Si Bwana atuokoe. Tukubali kwenda kwa Elizabeth. Amen. Kwa sababu tukienda kwa Elizabeth tukisalimiana, ile salamu sio kawaida. Tukisalimiana kuna ufunuo utatoka. Tukisalimiana kuna nguvu zitatoka. Tukienda kwa Elizabeth, things will be better. Created in God for good works. Mimi kuna watoto very young, rika hili, na sijui wananipendea nini. Hey. Ibada ikiisha wanapanda ile sia tena, wengine hawataki hawajui kupanda. Na hawaji for anything sababu siwapatia kitu. Wanakuja wananisalimia, wakismile, wananisalimia, wakisalimia. Kinachotusaidia.
Pia ni ushirika, na ushirika ukiweko, kazi njema zinajitokeza. Verse 41. And it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Mary, the baby leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Ghost. And she spake out with a loud voice and said, Blessed thou art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. And whence is this to me that the mother of my Lord should come to me? Amen. Hii ni Mariamu anahakikishiwa kitu ishakamata. Mary anahakikishiwa kitu ishakamata. Na anaambiwa huyu wewe ndiye mama wa Bwana wangu. Mimba ya siku ngapi? Ah, hallelujah. Created in Christ Jesus for good works. Usidharau the small beginnings. Mtu asidharau your small beginnings. You must begin from somewhere. Amen. Tusidharau the small beginnings. Usidharau.